Bana, issue ya mabango hii leo kwenye presi wakati wanazindua sasa mustakabali wao kuelekea kwenye mchezo na ASEC, Ahmed aliulizwa swali akalizungumza kwamba pamoja na mambo ya kisheria, wanasheria watafuatilia kama kuna haja ya kutafuta haki ya kile ambacho kinazungumzwa kubandikwa kwenye mabango, ni nembo ya Simba imetumika kibiashara. Tuanzie hapo kwanza kwenye hilo la nembo ya Simba kutumika kibiashara. Wewe binafsi una mawazo gani baada ya kuona hoja za wengine wengi akiwemo aliyekuwa mwenyekiti wa klabu Ismail Aden Rage ambaye ametoa wazo hilo kwamba kuna kama milioni 100 hivi za kuchukua kwa wananchi?
Kama wenzetu wana njaa ya pesa, nadhani walipaswa kutumia nguvu kubwa sana kwenye mashindano waliotolewa ambayo yalikuwa na hela nyingi sana kuliko hiki kitu ambacho nataka kuenda nacho, kinaweza kikawaletea aibu kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania. Kwanza, namba moja kisheria ni kwamba umiliki wa wao wanachodai pale kwamba imetumika logo yao. Naomba nikuulize swali. Nenda kaangalie post walizopost Simba walizocheza na Yanga. Hakuna logo ya Yanga, hakuna wadhamini wao.
Ipo. Wapo.
Kwa nini walitumia logo ya Yanga kwenye wadhamini wao?
Mechi.
Ile ilikuwa ni nini?
Mechi.
Template iliyowekwa pale, ilikuwa printed ni ya nini?
Bango la mechi.
Sasa unaenda mahakamani kufanya nini?
Ni hiyo hahitaji wanasheria. Jibu unaweza ukaenda mwenyewe kusimama pale na ukaite.
Yaani sheria ndio hii nimekupa, imeshaisha. Hakuna hakimu atakayeweza kuhangaika na kwambia hamna kesi, rudini, nendeni mkatafute kocha. Yaani baadaye ya kutafuta kocha ataka kufufua makesi ambayo wewe mwenyewe huyawezi. Imetoka kufungiwa hapa sijui nini taasisi yao moja hapa imefutwa. Ndio itakiwa pambane huko na wanasheria.
Lakini sio taasisi ya Simba ile. Ni taasisi ya mwekezaji wao.
Sasa si Juma na nani hiyo?
Adana.
Katika nchi hii nakwambia wewe, hakuna mtu anaweza kuipeleka Yanga mahakamani. Sisi ndo serikali yenyewe.
We.
Sisi ndo mahakama yenyewe.
Ai.
Watakapoenda wao watatukuta sisi. Sasa hawawezi kumshtaki mtu yeyote kwa sababu sisi wakati tunatengeneza hayo mabango tulianticipate hayo yote wanaoyasema wao sasa hivi, na tulijua kisheria hii ikoje, na tutaweka sana mabango na logo yao ikiwemo, kwa sababu ni template iliyotumika kwenye mechi na ni matokeo yao na ni matokeo ya kwenye mechi.
Kuja kushtaki kwenu.
Why ulalamike? Kama ile imetumika kibiashara, wewe unavyopost kwenye mambo yako, Simba atacheza na Yanga, unaweka pale mdhamini fulani fulani fulani, ile sio biashara?
Biashara.
Kama biashara sio, utatulipa shilingi ngapi? Kama wao wanataka milioni 100, sisi tunataka 200. Wao wakitaka 200, sisi tunataka 400. Wasifike huko.
Mara mbili yake.
Huu mpira wetu unaendeshwa na utani. Kama umeumia, vumilia. Maumivu yakiisha muone daktari. Lakini usitoke kimbelembele ukaifaa unaijua sheria. Sisi tuna wanasheria waliokuwa wabobezi pale. Hatuna bush lawyers.
Wabobevu.
Wabobevu.
Kwenye hii
Wakili msomi yuko pale. Sisi wenyewe tunasomea sheria. Mimi nasomea sheria sasa hivi.
la?
Hey, nasoma sheria degree ya pili.
Kwenye ukocha kule umemaliza.
Nasoma kila kitu kilichokuwepo kwenye mpira. Football management nimesoma, football coaching nimesoma, na sheria ya mpira wa miguu nasoma, branding nimesoma, marketing nimesoma. Utaniambia nini? Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanataka kuchezea hela. Wakifungua kesi leo, sisi tunafungua kesi kesho ya kuwadai, na tumeshapitia tayari, tumesha faili vitu vyote walivyotumia vinavyohusisha nembo ya Yanga.
Kwenye maoni hayo ya mabango, Ahmed Ally akasema pamoja na mambo mengine, kama wanasheria wataona ipo haja basi watafanya hivyo, lakini kwa mawazo yake hiki kinachoendelea wamekisababisha wenyewe, wachezaji ndo wamesababisha leo waanikwe kwenye mabango na mabarabarani.
Na bado hao hao wachezaji waliosababisha, kama wataendelea kuwepo kwenye klabu hiyo hiyo, watasababisha tena. Safari hii tutaweka mlima Kilimanjaro katika Uhuru Peak.
Yaani pale walipoenda kuweka jezi, kuzindulia jezi,
Ehe, ile pale pale linakaa bango yakirudia tena haya.
hapo mna tena.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima kama wafanye mabadiliko, kama wafanye maboresho, tunarudia. Kama popo bawa tu lazima arudie tena.
Unadhani maboresho gani ambayo wanatakiwa
Wanatakiwa wafanye maboresho ambao wao wameona mapungufu yako sehemu gani. Wakati wakina Aziz Ki wanapita, walikuwa wanapitia wapi? Hizo ndo njia wakabadilisha. Kwa kama ni timu nzima watajua wao. Lakini mimi sitaki kuwapa password, waende wakafanya maboresho. Lakini ukija na kauli usema kwenda mahakamani, wanamtisha nani? Wao wanafikiri kwamba sisi tunaweza tukaogopa mahakama. Ni lini Yanga ilipelekwa mahakamani? Na huyo aliyoipeleka akashinda, ni lini? Lazima utumie common sense, ujiulize, hii klabu naipeleka mahakamani ni lini iliwahi kupelekwa na huyo aliyoipeleka alishinda? Alafu si hatuogopi, sisi ndio wenye hii nchi, sisi ndio wananchi. Umeelewa si? Yaani wala hawatuambii sisi kwa chochote. Sisi tupo kwenye utani wa jadi, tupo kwenye mpira wetu tunauendeleza, wasitake kuweka uhasama kwenye hilo. Sababu leo Yanga ukiipeleka mahakamani, tafsiri yake ni kwamba wewe hutaki utani, kwa hiyo utataka uhasama. Sasa waseme kama wanataka hivyo.
Mnaweza?
Na hatutaki tuupeleke huko. Kwa nini tupeleke huko? Kwa sababu sisi wao na sisi kilichobaki ni huo utani tu. Ubora, uwezo wametushawazidi. Kwa wamebakisha utani. Sasa huu utani wasitake kuuharibu. Na watutishi kwa chochote, wajiwe hilo. Yaani wasije kawa naongea, wanafikiri labda sisi tutaogopa. No. Hawatutishi kwa chochote. Waende hata kesho hiyo mahakamani, afu watatukuta huko.
Wakati nyinyi mnasema hivyo, wao walishasema kabisa kwamba utani na nyie umeisha, wao watani wao ni wakina Wydad, Ahly, Mamelodi.
Wydad unatania naye Wydad wakati tayari yupo kwenye top 10 ya vilabu bora barani Afrika, wewe haupo. Unatania naye vipi? Si mtu atakucheka. Wydad sisi kwanza hatutaki kutaniana na mtu. Sisi tunataka tuwafunge, tuwabandike, tuwapige kitu kinaitwa wabandike au bandika bandua. Sisi ni wabandikaji.
Sawa sawa.
Si umenielewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanajisumbua tu, wanajaribu ku twist maumivu ya dabi wailete kwenye engo nyingine, wajipozee huko na huko tuko vizuri. Wajiandae, hukumu ikitoka tukishinda tunaiweka tena kwenye bango.
Na hukumu pia.
Wakienda mahakamani, hukumu ikitoka tukishinda tunaiweka tena kwenye mabango kwamba tumeshinda hukumu dhidi ya Mwakarobo.
Bwana, tupo tarehe 16 leo. Tuna kama mwezi mmoja mbele, tunakwenda kwenye kipindi cha usajili. Umeiona timu yako, timu ambayo inafunga tano nyingi. Yaani kwa mtu ukiangalia kawaida unaona Yanga Africa performance wise magoli yanafungwa ni kama haina haja hivi ya kuongeza kitu ndani ya kikosi. Maoni yako ni yapi kuelekea kwenye usajili dirisha dogo?
Tunaboresha kikosi kwa sababu ya michuano ya kimataifa. Ina endurance kubwa, kuna wachezaji kuumia, umeelewa, lakini kuna kupokezana humo, kuna kupishana, kuna kugain energy, kuna selection ya squad kulingana na mchezo husika. So lazima tutaongeza nguvu. Maeneo gani tutaenda kuongeza nguvu? Mwalimu anajua, viongozi wanajua na walishaanza kuifanya hiyo kazi muda na majina wanayo. Nyie mtasubiria kutangaziwa tu. Lakini watu washafanya communication na wachezaji washapatikana. Waliofanya wao sasa hivi ni kwamba kusubiria tu zile process, dirisha lifunguliwe basi wajimalize, umeelewa? Lakini wamelifanya hili jambo kwa weledi sana, kwa kuzingatia mahitaji ya timu kulingana na mechi ambazo tunaenda kukutana nazo. Bado tunahitaji kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji.
Pale mbele pale.
Tuongeze nguvu kidogo.
Sasa wakati huu Yanga wanafunga magoli mengi, bado mna haja ya kuongeza mshambuliaji. Jimmy, fikra zako ziko namna gani kwenye hili kwamba timu inazalisha magoli mengi kwa sababu ndio inayoongoza kwa magoli, pamoja na kwamba imefungwa magoli machache, lakini bado mna haja ya mshambuliaji. Nini mnataka kuseti?
Kwenye kila dakika 5 za mchezo ambao Yanga anacheza, anatengeneza nafasi 3 za goli. Nafasi 3. Kwa hiyo ukichukua 3 nafasi ukazigawa kwenye magoli, labda ukapata goli moja kwenye kila dakika 5, hebu chukua dakika 90 ingekuwa na magoli mangapi? Maana yake ni kwamba bado tunahitaji kuongeza nguvu ya kuweza kuclear hizi chance ambazo tunazikosa. Hizi nafasi 3 kwenye wastani wa kila baada ya dakika 5, tupate basi na mtu wa kuongezea nguvu ya kuweza kupata hayo magoli. Tunafunga sawa, lakini wastani wa kufunga bado hautoshi. Hizi goli 5 tulizomfunga Simba, lakini ninavyokuambia Pacome kakosa, kuna penati tumenyimwa, si kuna magoli mawili tena ya wazi tumekosa. Kwa maana yake itakiwa iwe 7 8. Kwa hiyo tukipata tena tukiongeza nguvu nyingine, huyu akirudi tena au akija mwingine akijipendekeza, anabandikwa kwenye bango. Sasa tupige hizo 5 5 6 kwenda juu tuwabandike.
Kwa kumbe mpango wenu sio haya magoli mnayoyapata, ila ni zile nafasi mnazokosa.
Zile nafasi tunazokosa lazima tuzitendee haki.
Maanake kama wanakosa hawa, apatikane tena mwingine wa kusahihisha hizi nafasi zingine tunazozikosa.
Yupo kaka Hafizi bana.
Akafanyaje?
Maoni yako ni yapi? Hafizi amekuwa mshambuliaji ambaye wakati anasajiliwa ilikuwa ni kama tunaona Yanga Afrika wanakwenda kutengeneza nafasi nyingine ya kwenda asiwe mrithi.
Wewe Hafizi ulimuonea wapi? Wakati anasajiliwa ulikuwa unamjua?
Hapana.
Sasa unasemaje kwamba tulisema kwamba Yanga Afrika akisajiliwa sasa ndo naona? Sikiliza, ngoja.
Hafizi wakati anakuja Yanga Afrika si aliondoka Fiston Mayele ambaye ndo alikuwa central striker pale. Maana yake kwa sababu central striker alikuwa ameondoka, akabakia bwana mdogo Clement Mzize ambaye ndo alikuwa anapishana na Fiston Mayele. Maana yake ingizo la anayekuja ni kuja kusimama kwenye ile nafasi, sio kufanya kama alivyofanya yeye, lakini kuja kusimama kwenye nafasi ya huyu aliyetoka.
Anasimama simame,
Hapati nafasi.
Apate nafasi. Ukikosa nafasi, tafsiri yake ni kwamba inawezekana kuna baadhi ya maeneo mwalimu akikuhitaji kulingana na mifumo yake unakuwa haufiti. Kwa hiyo manake wewe huwezi ukacheza dakika 90, unatakiwa ucheze dakika chache. Ndio maana unakaa nje. Sio kwamba ufai. Mfumo wa mwalimu.
Tangu amekuja mpaka sasa hivi amekuridhisha wewe binafsi? Sasa maoni yako kama Jimmy Kindoki.
Mimi hata akiniridhisha au asiponiridhisha, mimi siku zote naangalia teamwork imepata matokeo. Yaani wewe leo hii Yanga akashinda 5, unawezaje kusema Hafizi hafai wakati Yanga akashinda 5?
Na yeye ni timu ya.
Sasa si timu yuko ndani pale. Utamhukumu kama anacheza dakika 90 uone kitu, si mchezaji apate nafasi, fanye nini? Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaona hata kuna mchezaji anaitwa Kibu, alikuwa anapata nafasi na mwalimu alimsifia sana.
Kibu Dennis Prosper.
Lakini wastani wake ukoje?
Wastani wake sio mzuri sana.
Lakini mwalimu alimsifia na nafasi, huyo ndo atakiwa hukumiwe.
Lakini kwa anavyoonekana ana mchango mkubwa na create sana chances licha ya kwamba walioko mbele wanashindwa kuzitumia.
Sio chance hizo. Kisha create chance inatakiwa itumiwe. Sasa kama ishindwa kutumiwa maana yake wewe mwenyewe uliipiga vibaya. Anyway, lakini turudi kwenye mada ya msingi kwamba namba ya mshambuliaji itakuwa inakuwa calculated kwa assist lakini kwa magoli. Sasa kama namba hizo zinamruhusu huyo Kibudi aliyesifiwa na kocha na anapata nafasi, sawa. Lakini kama namba zinamkataa, maana huyu anatakiwa sasa ajajiwe why anacheza wakati wastani wake ni huu mbovu. Lakini huyu hapa hapati nafasi, unamjaji vipi?
Sawa sawa.
Kitaalamu nimemaliza.
Bana, shukrani sana.
Umeenjoy?
Mtaalamu mwalimu.
Umeenjoy?
Sinajua we ni kocha, we ni kiongozi wa mpira, bado saizi mwanasheria wa mpira.
Nasoma sheria. Nasomea sheria kwa ajili yani unajua mpira wa miguu wa Tanzania unaendeshwa kimazoea.
Utakuja kutawala mpira.
Sasa sisi tutakapokuwa baadaye, Mungu akitujalia tukapata ukubwa fulani, tutausaidia. Kwa lazima tuanze kusoma sasa hivi mapema. Hata hawa wanaosema wanakwenda kushtaki ni kwa sababu hawajasoma sheria. Wanapiga simu kwa Bushroya.
Hawajui.
Hivi vipi? Sio kesi. Bushroya yeye anajua hii dili. Anakwambia kesi hiyo.
Hela hiyo.
Sasa utamlipa charging fee yake pale. Kumbe mwisho wa siku anakuingiza kwenye box. Kisha kuingiza kwenye box sasa na watu wanaenda kufukua kule makaburi. Bana, umeona hii? Wewe unaweza ukalipa bilioni. Au umetaka 100, hawa wanataka bilioni. Inakuwa ngoma draw, mnaanza kuomba msamaha. Sasa kwa nini tufike huko? Watumie basi muda huu kufikiria kocha wanampata lini. Wanaenda kwenye michuano ya kimataifa hawana kocha.
Walisema watamtangaza kabla hata na mechi na ASEC.
Lini? Sawa. Sasa ukimtangaza kabla mechi na ASEC inasaidia nini? Wakati atakiwa kocha train. Kwani kocha tatizo kumtangaza? Tatizo ni kutrain na timu ili timu iweze kupata matokeo. Hatutaki pale watie aibu afu aseme kocha hajazoeana na wachezaji.
Hamtaki hilo. Hataki kuja kuzungumza baadaye.
Mama Samia utawala wake anataka vilabu vikija hapa vile vinashinda tu. Unapigwaje 5? Unashindwa ku ajenda za serikali wakati mwingine watu badala sasa ya kufikiria mambo mengine wanaanza kufikiria huyu kapigwaje 5.
Ya mchezo.
Yaani unasimamisha mijadala ya serikali. Watu wanakujadili kwa nini umefungwa 5.
Imekuwaje?
Hatutaki hayo mambo. Kwa hiyo tunataka tukikutana.
Bungeni wanaanza kufikiria tena mpaka mambo ya TAKUKURU. Kuna mijadala ya wananchi huko wanapata shida ya maji.
Hayo mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza.
Nakubali mwana.
Huko sichangii.
Ah? Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mfuta, sambamba nami ni Jackie Kivoice. Nikualike tu kwamba kama ndo mara yako ya kwanza tunaungana, usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uendelee kusalia nasi popote pale tuwapo na ambapo tunakusogezea taarifa zetu. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha taarifa, ripoti, habari na matukio yote unayapata kwa wakati husika. Asalamu alaikum.